Kwingineko ni kwamba serikali imetakiwa kupitia upya ushuru wa ada zinazotozwa kwa biashara ndogo ndogo ili kuchochea uwekezaji na kupanua fursa za ajira kwa vijana. Akizungumza jijini Nairobi kabla ya hafla ya tuzo za kimataifa za Elite Brands, afisa mkuu mtendaji wa shirika lisilo la serikali la Jubilee Stewards of Africa, Jared Oundo, amesema kuwa ongezeko la gharama za kupata leseni za biashara na utamaduni usioendelevu wa ushuru kwa biashara ndogo ndogo unazidi kuwavunja moyo wawekezaji nchini. Sherehe za tuzo za mwaka huu zinalenga kuhamasisha na kutambua biashara, mashirika na watu binafsi wanaotoa mchango mkubwa katika kuboresha viwango vya maisha, maadili ya kijamii na kuinua heshima ya jamii kote katika kanda ya Afrika Mashariki. Hafla hiyo iliyopangwa kufanyika siku ya Ijumaa tarehe 26 Juni inawaleta pamoja zaidi ya washiriki 100 waliojitolea kuendeleza maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika eneo hilo.
Actually request the government to work on the ease of doing business. So we should come up with the monetary and physical policies that will be able to help ease of doing business or create an environment where it will be good for entrepreneurs to do their business. So we are looking at over 100 companies from Africa, the entire continent, but a big bulk of these companies are within the East African region. And then this particular platform gives other companies and entrepreneurs a platform to network with each other, because now they are able to share one platform, one room, they're able to showcase what they do differently. So that is the main reason why we have this event. So it's an annual event. So the survey takes at least 12 months. So once we are done with this event, we start doing another preparation for the next year.
The current operation is very tough. The taxes are very high. Also, the unpredictable market environment at the moment in terms of trading. It's so uncertain, so it makes business very difficult.